Jamani wa baba, tunaishi kwa tabu. Unakana kamama kana kwendea kwa waganga, kana kunywesha madawa, unajiuliza hii mboga leo inanogaje? Kumbe imechanganywa na vitu vingine. Hii chai leo imewekwa majani gani? Kumbe kamama kamekuchanganyishia. Watu wakimwangalia wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu wakati kuna kamama kamemuua mume wake, kamempa madawa ili achanganyikiwe. Unajua, ngoja nikwambie, nikihubiri hivi watu hamunielewi. Unasema mchungaji, kwani wako watu ambao ni washirikina lakini wamo kanisani? Wamo, alafu upo kanisani, Bwana mlinzi wangu. Mlinzi yupi? Na hiyo power bank? Ujinga wa kiwango cha rami kabisa. Unajua, ukiishi na mshirikina huna uhakika na maisha yako, kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda kukutoa kafara, kesho na kesho kutwa atajiunga huko, sio amwambie katoe mke wako, atoe mume wako, au akatoe watoto. Yaani ukiishi na mshirikina unaishi na nyoka, atakung'ata wakati wote. Siku hizi watu maombi yamo tu kanisani, wakiwa kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Maana kule nyumbani tunaishi vizuri, haunikanyagi, haunisumbui, umo kanisani unanikanyaga kanyaga. Wanakumbuka tu maombi kwenye chakula, Baba bariki chakula hiki. Yaani kama vile Mungu anaishi kwenye utumbo wake. Yaani vyakula ndio watoto, msile, hatujaomba, msile. Anaenda kulala bila maombi, anaamka bila maombi. Akinyanyua kichwa tu kitandani, simu yake aliacha chaji, sijui mswaki, asugue meno ya kula, sijui vitu gani. Anakuja barabarani, akikosa kosa na ajali ndio Jesus, Jesus, Jesus barabarani. Wakati unaanza safari ulianza na nani? Ibada zimeku